Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Biomedia, kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania, katika kuhakikisha tunakusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo hii Biomedia tunakusogezea ripoti ambayo for sure imekuwa gumzo sana kwa mitandao ya kijamii na special mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kupokea taarifa juu ya kuondokewa kwa kocha anayejulikana kwa jina la Robertinho Oliveira. Yes, bana kocha wa klabu ya Simba hivi sasa tayari ameshafungasha vilago, na hii ni baada ya ripoti ambayo imetolewa na uongozi wa Simba Sports Club kuwahabarisha mashabiki na watu ambao wanafuatilia soka, especially wanafuatilia soka la Simba Sports Club, kudai ya kwamba bwana mkubwa Robertinho Oliveira kwa sasa sio kocha wao tena, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa juu ya mashabiki kuchafuka vikali sana baada ya siku ya Jumapili. Nadhani kila mtu anafahamu ya kwamba kulikuwa kuna dabi kati ya Simba na Yanga, na ndipo hapo ambapo Yanga ilikubali kutoa kichapo kwa Simba Sports Club cha magoli 5-1. Ni kitu ambacho for sure kilibua hisia kubwa sana especially kwa mashabiki wa Simba Sports Club, na wengi walidai ya kwamba wanatamani kocha Robertinho Oliveira aiache timu hii. Na kile ambacho kilipotiwa siku ya leo basi kimekuwa huenda kama ni fly hivi kwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club, lakini wengine wamezungumza mambo mengi sana juu ya hiki ambacho kimetokea, kudai ya kwamba huenda ikawa Simba Sports Club uongozi haufai. Ukiachana hilo, wengi wamezungumza mengi juu ya klabu ya Simba Sports Club sasa hivi venye inavyoongozwa, inaongozwa kimaslahi tu na wala sio kwa maslahi ya klabu, bali watu viongozi waliokuwa mle ndani wamekuwa ni watu ambao wanaendekeza sana maslahi yao kulingana na timu venye inavyohitaji. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure watu wengi sana wamezungumza kila anavyofahamu, kila mtu amezungumza venye anavyofahamu juu ya tukio hili. Lakini sasa ukiachana hilo, tunaona baada ya klabu kutangaza ya kwamba imefikia makubaliano ya kuachana na kocha huyu pamoja na kocha wa viungo, tunaona semaji wa zamani wa Young African, hapa namzungumzia bwana mkubwa Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Facebook ameposti kitu ambacho for sure kimeibua hisia kubwa sana za mashabiki wengi sana juu ya hiki ambacho kimeripotiwa na bwana mkubwa huyu. Kwa hiyo labda wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, nikusogezee tu hapa kwa faida yako caption ambayo aliandika bwana mkubwa Haji Sunday Manara baada ya bwana mkubwa Robertinho Oliveira kung'atuka hapo Simba Sports Club. Sasa basi, kitu ambacho amezungumza bwana Bugatti, kitu ambacho amesema ni kwamba naomba nisikilizwe haraka kwa hiki ambacho kimetokea na hoja. Kwanza ameanza kuzungumza kudai ya kwamba Robertinho kawa kocha bora wa ligi mwezi uliopita, tena katangazwa juzi tu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, amezungumza kudai ya kwamba ameshinda mechi 6 kati ya 7 za ligi msimu huu. Sisi watu wa hesabu tunasema ameshinda kwa asilimia 85.7. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, CAF Champions League ameingiza klabu kwenye makundi. La nne, African Football League ameitoa jasho bingwa wa Afrika Al Ahly. Toka kaja Makolo kiukweli wamefaidika kwa ukubwa kabisa na kocha huyu, kwa sababu amecheza mechi 18, na katika mechi 18 alizocheza mechi 15 ameshinda, amedraw mechi 2, na mechi moja amefungwa, na clean sheet 8, kafunga magoli 45 na kufungwa magoli 17 tu. Vipi afukuzwe kwa kufungwa mechi moja tu? Au mlimsajili kuifunga Yanga tu? Au tuseme kuwa hizi mechi zote ambazo ameshinda bwana mkubwa huyu zilikuwa ni figisu figisu tu? Tatizo kubwa la Makolo, wanakosa quality ya management skill, skill alizonazo Hersi, ni skill kubwa sana kiukweli. Hakuna kiongozi yote ambaye anaweza kuwa na skill kubwa sana kama Hersi Said, rais wa Yanga. Viongozi kiukweli wanaongoza timu kishamba na kizamani mno. Nyie wenyewe ndio mmeleta kocha, lakini kitu ambacho mnakifanya sio kitu ambacho kizuri, kwa sababu mlimletea kocha wachezaji, na kiukweli nyinyi kama nyinyi ndio watu ambao mmepelekea kusababisha bwana mkubwa huyu kufanya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu wachezaji ambao mmemletea ndio hao ambao amewaanzisha kwenye klabu hiyo. Jesse bana, mmemweka kwenye kundi moja la wastaafu. Kiukweli hamjafanya poa kumfukuza bwana mkubwa huyu, ila wananchi tumewakomesha bwana, tumewafunga goli 5 mpaka kusababisha kuvunja Kibarua cha mkubwa Robertinho.
Pole kwa kilichotokea, Lakini kitu ambacho nakiona mbele yako, utaenda kupata klabu bora na utaifikisha pale ambapo wewe unahitaji. Wewe ni kocha bora na kila mtu anafahamu, ila tu uzembe wa Makolo ndio umesababisha wewe kukufukuza, lakini naamini ya kwamba Makolo uzembe wao wenyewe ndio umepelekea au kusababisha klabu kufungwa goli 5. Ni kitu ambacho for sure hakijawa kizuri kwa upande wenu, lakini kwetu sisi upande wa Yanga tuna furaha na tunaamini ya kwamba tutaendelea kuwachapa kwa sababu wamekuondoa wewe, lakini wameshindwa kuvunja uongozi kwa sababu uongozi ndio mbovu hapa Yanga, amini hapa Simba, lakini wewe ulikuwa ni kocha bora sana sana sana, na kutakia mafanikio mema huko uendako. Hiyo ni kauli ambayo for sure alimalizia kuizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Facebook. Hicho ndicho ambacho amekizungumza. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara unadhani ni kizuri kwa upande wa wana Simba au tu ni mtu ambaye anajikosha? Maana tumeona siku za hivi karibuni alikuwa ameomba msamaha kwenye uongozi wa Simba kwa chochote kile ambacho amewakosea. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa kama bado anaendelea kuitengenezea mazingira hivi Simba Sports Club baada ya kauli yake hii kuizungumza, imekuwa kama mara ya pili hivi anazungumza kitu cha namna hii. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club baada ya bwana mkubwa Haji Sunday Manara kuachia caption hiyo kupitia ukurasa wake wa Facebook. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani ya kwamba Simba Sports Club kuvunja mkataba na ndugu yetu Robertinho Oliveira ni kitu sahihi, kwamba Simba ndio itakuwa imara zaidi? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kubaki nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, maana ni channel fani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Even.